William Samoei Ruto ameweza kupokelewa sana sana pale Homa Bay County siku ya leo ya Madaraka Day, na kama mnavyoona ni William Samoei Ruto akiingia kwenye entrance ya Raila Odinga Stadium pale Homa Bay, na ameweza kusherekewa sana, watu wameweza kushangilia sana juu ya rais wetu William Samoei Ruto, na kama mnavyoona kumejaa sana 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 pale Homa Bay County Raila Odinga Stadium. Na pia Raila Odinga ameweza pia yeye kupokelewa zaidi na ameweza kumwelcome William Samoei Ruto pale Homa Bay County. Na sasa vitu ambazo tunasubiria sasa kwa sasa, tunataka tusikie Rais William Samoei Ruto ako na mazuri gani kwa wananchi wake wa hapa Kenya. Na Raila Amolo Odinga pia amekuwa watu wamemtegea sana ndio wasikie speech yake ambayo atakuwa akiitoa siku ya leo hapa Homa Bay County. So watu wengi kwenye mitandao wameweza kuflock sana na kujaa sana ndio waweze kusikia hotuba ya Rais William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, na masenate na ma MPs wanasubiriwa sana sana. Na kuna nyimbo ambazo zimeweza kupigwa pale. Tumeona watu wanajeshi wetu wameweza kuonyeshana ujuzi wao, ama wanaonyeshana madege ambao ni kali sana hapa Homa Bay County, na tunasubiria mengi kukifikia jioni tuone vitu ambazo zitakuwa zinaendelea, na pia tutakuwa tunawajulisha ni nini inaendelea pale Homa Bay County one on one. Rais William Samoei Ruto na Raila Odinga wamekuwa mapacha ambao hawaachani na ni watu ambao wamekuwa wamependana sana. Kulingana na hapo awali watu walikuwa wanasema Baba na Ruto watakuwa kwa pamoja alafu wanaachana, lakini this round inaonekana wameshikana sana na wameshikana vizuri bila kuachana na wamependana sana. So hiyo ndio kitu pia imeweza kustua watu wengi, manake hawakuwa wanadhani kama Baba ataweza kukua kwenye kiti for long akikuwa na Ruto, wakikuwa wakitembea pamoja siku zote, lakini kwa sasa hii relationship yao imeweza kukua ni ya kudumu na imeweza kupendeza watu wengi, na pia Baba amekuwa anaweza kuchangamka sana, though kuna wale waliweza kusema Baba aliweza kusaliti jamii yote ya Kenya kama opposition leader. But siku ya leo tutaweza kuongelea hiyo mambo ya politics sana. Wacha tu enjoy Madaraka Day, 62 years of independence hapa nchini Kenya. Ndio maana unapata watu wanashangilia sana pale kwenye stadium. Watu wameweza kujitokeza sana, na pia wameweza kuvaa nguo aina tofauti tofauti za kimaadili za hapa nchini Kenya. Kuna watu wamevaa vitenge, watu wamevaa nguo ambazo zimechorwa nchi yetu ya Kenya. Yaani bendera zinapepea hapa kwenye stadium, watu wakimsupport sana. Pia rais pia wakikuja kujionea pia watu wengine tofauti tofauti ambao wametoka kutoka counties tofauti tofauti, na sana sana hapa jijini Nairobi, manake watu waliweza kusafiri siku ya jana na wengine walisafiri siku kama tatu ndio waweze kuandaa siku ya leo ambao ni siku kubwa kwa nchi ya Kenya, ama ni siku kubwa sana kwa mwana Kenya hapa nchini. So maandalizi imekuwa tayari, sound imeweza kufanyika, na siku ya leo ndio sherehe ya Madaraka Day inaweza kufanyika pale stadium ya Raila Amolo Odinga, na kila kitu pale inaonekana, kila mtu amekuwa akitoa speech, anatoa speech ambayo ni ya maendeleo na pia speech ambayo ni ya kusababisha watu waweze kushikana na kupendana sana sana. Pia Joho amekuwa pale, watu wote wamekuwa, Martha Karua yuko pale, watu wengi wameweza kujitokeza sana sana pale Homa Bay Stadium ambao ni Raila Amolo Stadium ambao ndio imehost watu wengi na watu wameweza kujaa sana sana. So na pia kama Black Mind Production Media tunawawish mafans wetu Madaraka Day ambao ni njema sana, na tunawashukuru sana kwa kukua mkitusupport na mnazidi kusupport kwenye subscribers, na Mungu awabariki sana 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 Sana. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.